Okay, nafikiri masuala yake mawili. La kwanza anauliza kuhusu kapteni wa timu Samatta, bado ni mchezaji wa national team na nafikiri national teams continuous, yeah. Sijui umemfuatilia Samatta yuko wapi na unajua na nini anafanya, lakini nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mahitaji ya timu kwa wakati sahihi na nani tunataka kucheza nao, sio? Kwa Samatta, hata last time Samatta hakuwapo katika kikosi kilichopita tulipoenda kucheza na Zambia, lakini ni mchezaji wa national team na nimeongea naye kwa muda mrefu tu na tumefika pahala pazuri. Kwa hivyo kulikuwa kuna changamoto mbili tatu tutatatuka, na Samatta wakati tutamhitaji atakuja kwenye national team. Niondoe wasiwasi kwamba yupo na atakuja wakati ambao tutakuwa tunamhitaji. Kuhusu ligi mzunguko wapi? No. National team ni consistency, eh? Inategemea baadaye mnaiandaa vipi na mnataka kucheza na nani. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake. Of course timu nyingi zinatoka katika pre-season, hazijawa na ile performance nzuri kwa baadhi ya wachezaji. So, ukiangalia list kuna some players, kwa hiyo unaanza kuuliza nani hayumo, nani hayumo, lakini tunajaribu kufanya research nani anaweza. Hizi mechi ziko back to back na hatuna muda mkubwa wa kujiandaa. FIFA window nafikiri tarehe 2, eh? Tarehe 2 mpaka tarehe 4 ndani za mechi. Kwa hiyo unahitaji wana wachezaji ambao wako fresh kabisa. Kwa hivyo ukilinganisha hichi kikosi na wachezaji ambao tayari wanaweza kucheza, wako tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa hivyo tumejaribu kuangalia performance za baadhi ya wachezaji kwa hizi mechi mbili. Bahati mbaya kuna timu nyingine hata hazijacheza kwenye mzunguko katika ligi. Kwa hivyo tumejaribu kuhakikisha wale wachezaji ambao watakuwa wako vizuri kwa ajili ya hizi mechi, na ndo tumejaribu kwa accept ya wachezaji. Mimi naamini tuna kikosi kizuri kwa sasa.
Swali lingine?
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds Media. Coach, mchezaji ambaye sijamsikia kwenye kikosi chako ni pamoja na Simon Msuva, mchezaji wa muda mrefu. Kwa nini hayupo sehemu ya kikosi chako?
Simon Msuva, umemfuatilia yuko wapi? Ningependa kuona mtu anauliza swala akajua mchezaji yuko wapi kwanza. Sio? Of course Simon ni mchezaji wa national team, senior players. Na yeye pia nimekaa tumeongea naye, lakini nafikiri anamalizia masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza maana yake kutakuwa kuna changamoto kwanza. Kwa hivyo once atakapopata timu ya kucheza, consistency anacheza, tazama performance yake, anaweza akaja. Lakini kwa sasa hivi acha tuone anamalizana vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwa national team. So nafikiri ni mchezaji mzuri tunamhitaji, lakini kwa sababu ya hapa na pale inabidi tutamuita kwa mechi nyingine ambazo zitafuata.
Swali lingine, ufafanuzi kwa ajili ya kikosi, lakini kuhusiana na kambi kuelekea kwenye michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON, kocha yuko hapa.
Mwalimu, tunatarajia mechi itakuwa tarehe 4. Kwa maandalizi, siku zilizobaki kwa ajili ya maandalizi zinatosha kwa ajili ya kupata matokeo ya ushindi kuelekea mchezo huo, kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya AFCON 2025 na 27 sisi tukiwa wenyeji. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kama nchi kushiriki 2025.
Okay. Kwanza lengo letu kama technical bench kuhakikisha kwamba tuna participate na tunapata kushiriki kwenye 2025 ili kwa tunataka consistency. AFCON iliyopita 25 na 27 ambayo itakuwa inafanyika. Kwa hivyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda. Sasa of course tarehe 4 ipo karibu, lakini kwenye national team inabidi ujipange tu kwa vote vile itakavyokuwa, sio kwa sababu unaendana na CAF au FIFA ambazo wanapanga tarehe zao. Umesema hapa FIFA date iko kwenye tarehe 2, si ndio? Kwa hivyo hakuna jinsi. Mimi naamini tukiingia kambini kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hapo hapa, hata ligi yetu tarehe 29 Yanga anacheza Bukoba kule, changamoto nyingine. Na hiyo ndo mara nyingi kwenye national team kuna changamoto kama hizo. Kwa hivyo kama mwalimu inabidi uzi manage na usiweze kuziadapt hizi changamoto ambazo zitakuwa. Mimi nafikiri zinatutosha, sio? Hata tukipata siku 5 6 kwa national team, that is fine.
Swali lingine?
Okay, saa Tanzania ina wachezaji wengi very talent. Ukitembea hata nje wapo na hapa Tanzania yenyewe wapo. Tuna wachezaji nikikufungulia naweza kuwataja wachezaji 60 hapa naweza kafika, sio very talent, sio ni swala la muda tu, lakini wamezungumzia kuhusu wachezaji ambao wako nje mara nyingi ambao tuliwaita kwenye AFCON iliyopita, tulikuwa tuna muda mrefu wa kuandaa timu, sio? Kwa hiyo tujaribu kuwa na jicho pana la kuangalia wachezaji ambao wanacheza katika nje. Tuliamini kwamba wanaweza wakatusaidia kiasi fulani, lakini to be honest, wachezaji most of the player ambao wamekuja wanacheza kwenye ligi ndogo ambao hawezi kutufidi chochote.